Hao ni mashabiki wa Simba Sports. Sherehe ama furaha za ushindi wa Ngao ya Jamii ndio zotawala hapa. Wako na mabegi yao. Unajua Simba walitenda sana na vibegi. Bwana, vibegi vya nini hivi?
Hivi vibegi vya ushindi.
Hapa. Baba na mwana Simba Sports 2023 2024. Hapa kibegi cha vibe.
Hichi ni kibegi cha vibe. Yaani humu kuna vibe kama lote. Unajua kilichofanyika humu ndani kwenye hichi kibegi leo ndio kilichosababisha ushindi uwanjani. Umeona? Kwa hiyo tulipokuja sisi tulijipanga kabisa. Humu tumebeba kibegi chetu, kuna vitu tumeficha. Simbawanga, hichi kibegi kimetoka Simbawanga. Na hiki kibegi kwa ajili ya vibe la kutosha. Walivyoona kwanza wakiona kibegi tu basi akili yao inaharibika kisaikolojia. Kwa hiyo tulivyoonyesha kibegi tu hivi juu, basi wakicheza wana kazi ya kuangalia jukwani, wakicheza wana kazi ya kuangalia jukwani. Lakini kama wangekuwa makini vizuri leo wangeshinda. Lakini kwa sababu waliona vibegi tu vishaanza kutawala uwanjani, wakapotea, wamepotea kabisa.
Vipi brother?
Fresh.
Umepokeaje matokeo haya?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha salama Tanga na hatimaye tumechukua makombe yetu sasa yale ambayo yalipotea. Bosi alisema tunahitaji makombe yarudi, na imani sasa mpaka sasa hivi tumeanza kuyarudisha makombe. Chekshia kipa Ali Salumu namba 3 leo hii anacheza mikwaju mitatu, ni historia kwenye fainali. Kwanza nampa hongera, nampa maua yake. Braza, msimu huu 23 24 hii ni Simba ambayo ni ya ajabu. Yaani unajua watu wanaidharau hii Simba, ila kufika tarehe 20 mwezi wa 10 hii Simba blaza itakuwa ni hatari blaza. Yaani Simba kuanzia tarehe 20 mwezi wa 10 itakuwa ni hatari.
Kwa nini itakuwa nataja? Na kwa nini tarehe 20 mwezi wa 10?
Kwa nini nimekuwekea tarehe 20 mwezi wa 10? Hapa katikati yani tunamchanganya hata Robertinho anashindwa kupanga kikosi kwa sababu ana wachezaji ambao ni quality, anashindwa. Yaani mpaka sasa hivi kwanza yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu tushatwaa ile kombe. Sasa hivi tunaenda The City, tunawaalika ndugu waandishi wa habari. Tuna huwa wanasema nini pale?
After party.
After party The City pale. Tumeahirisha safari. Tukaambia hizo pesa tulizochanga nendeni nazo. Sisi tunabaki hapa. Twende tuenjoy. Yaani njoni mfurahie maisha. Yaani sisi hatutaki tuwatenge waandishi wa habari, njoni mfurahie maisha na washabiki wa Simba Sports.
Alafu kingine ambacho mtani alikuwa hajakijua, alikuja na matokeo. Unajua wametunyanyasa sana kwa usiku wa jana. Walikuja na matokeo. Wasema oh, ngao jamii tunaichukua hapa Tanga, tumechukua si mara mbili. Nikamwambia haijirudii. Simba tushajipanga. Kikosi cha msimu huu. Kwanza advertise kambi Uturuki. Bila Uturuki wanaweza kushindana bila Uturuki msimu huu? Hawawezi. Kwa hiyo sisi tushajipanga. Ndio maana tumeanza kuchukua ngao ya jamii. Tunakuja na makombe mengine na mengine na mengine. Tunawapa miaka 19 mbele ili wafike katika nafasi yetu. 19 mbele. Vikombe vyote vitakatiza mbele yetu. Iwe cha chai, iwe si kikombe gani. Vyote sisi tunachukua. Na Simba itakapokuwepo na sisi tupo. Bosi wetu anabaya. Msimu huu kilio chetu alikisikiliza vizuri. Tulikuwa tuna mapengo kweli mengi sana, lakini ameyaziba. Na kingine narudia alivyosema ndugu yangu bwana Al Salim apewe maua yake. Bwana yule kipa jamani, jamani, jamani.
Nasemaje? Nasemaje?
Bwana apewe nini?
Sisi ndo mabingwa 2023 24.
2023 24.
Tunasemaje? Hizi ni salamu. Hizi ni salamu.
Ni salamu.
Makombe yetu yote mliochukua kuanzia sasa hivi.
Na
Kesho tuna parade inaitwaje?
After party.
Parade. Tuna parade Dar es Salaam.
Kesho tuna parade. Tunalianzia kwa Mo kule. Tunakuja kwa Jangwani pale. Tunamalizia Msimbazi.
Hatukutaka kutoa siri, lakini leo hii tumetoa. Yaani kodi leo ndio imetolewa.
Parade hiyo, parade narudia tena, parade inaanza Vingunguti.
Mo.
Kwa Mo, kwa bosi. Tunakuja kulimalizia Msimbazi. Jangwani lazima tupite.
Lazima.
Lazima.
Shukrani sana, shukrani sana.
Nashukuru.